TARI wamekuletea wataalamu wote kuhakikisha kwamba wewe mkulima, wewe Mtanzania haukosi chochote kinachohusiana na elimu ya kilimo. Hivi sasa basi tunazungumza na dokta ambaye yeye ni mbobezi katika masuala mazima ya afya ya udongo, lakini vile vile atagusia zao la mkonge. Kama ambavyo unafahamu kwamba sasa hivi mkonge watu wanaita dhahabu nyeupe.
Ukisema ardhi ni pamoja na afya ya udongo. Sasa kwa mtu ambaye au mwekezaji ambaye anataka kuwekeza katika kilimo, tunasema kitu cha kwanza kabisa anatakiwa ajue mazingira ambayo anaenda kuwekeza. Kuna hali ya hewa, lakini pia kuna ardhi yenyewe ambayo hiyo ndio tunasema store ya virutubisho. Sasa store ya virutubisho lazima uifanyie tathmini. Usije ukaenda unasema mimi nataka kuwekeza michikichi, kumbe ile store ya virutubisho ambayo ni ardhi, kwa sababu kuna virutubisho lakini pia hata mti wenyewe wa mchikichi unahitaji kuwa umesimama vizuri. Sasa kama hujafanya tathmini utajuaje? Lazima kufanya tathmini ya afya ya udongo, na afya ya udongo sio virutubisho peke yake, ni pamoja na uwezo wa hii ardhi au udongo kuweza kushika ule mmea, uwezo wa kuweza kushikilia maji, uwezo wa kushikilia virutubisho, lakini pia hata aina yenyewe ya udongo ule unakuwa na impact, au niseme kwamba kama utakuwa ni udongo ambao haufai kwa mchikichi, tutakushauri wewe, lakini baada ya kufanya tathmini. Na niseme tayari Wizara ya Kilimo kupitia Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwa kushirikiana pia na ndani zile idara ya tunaita idara ya Land Use Planning au matumizi bora ya ardhi, tayari kuna maeneo ambayo tumefanya tathmini kwa ajili ya uwekezaji katika mikoa 9. Kwa hiyo niseme Watanzania, wawekezaji kutoka nje ya nchi, ni vizuri kujua maeneo haya, na tayari tumeyafanyia tathmini na wizara inaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba mwekezaji atakapowekeza basi tayari kuna hizi taarifa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau private sector, lakini pia na serikali yenyewe kupitia taasisi zake kama TARI, tunafanya hizi tathmini. Niseme kwamba tathmini ni muhimu kwa sababu la kwanza ni kama huyu binadamu ambaye tunasema ana afya nzuri, lakini atajuaje ana afya nzuri? Ni kama amepima. Ana afya ambayo ina shida, tutajuaje ana afya ambayo ina shida? Ili aweze kutumia stahiki dawa zinazotakiwa, lazima apime. Hivyo hivyo kwa ardhi, lazima tuifanyie tathmini, ujue unawekeza katika maeneo gani. Tunazalisha miche bora ya mkonge na tunawajibika kitaifa katika hili zao la mkonge, lakini pia katika afya au tathmini na utafiti wa masuala mazima ya afya ya udongo. Kwa hiyo zao la mkonge ni mojawapo ya mazao ya kimkakati, na tunasema wekezeni katika mkonge, kwa sababu mkonge kwanza, kulingana na hii hali ya hewa, hali ya tunaita global warming, ni iko kidunia, lakini imeathiri mpaka Tanzania. Kwa sababu hiyo tunasema lazima tupande mazao ambayo yanalingana na hali halisi ya sasa hivi. Kuna hali ya ukame ambayo imeingia kidunia, lakini sio hata kunakuwa na mafuriko, lakini athari kubwa ni pamoja na athari ya kutokuwa na mvua za kutosha. Zao la mkonge linastahimili, na TARI Mlingano tunazalisha miche ya kutosha, na kwa kushirikiana na Bodi ya Mkonge Tanzania, sisi wote tunahakikisha kwamba tufikie yale malengo ambayo tumewekewa na serikali. Mojawapo ni kuzalisha miche ya kutosha, kuhakikisha kwamba mkulima anapokuja basi anapata miche bora. Kwa hiyo karibuni Tanga, karibuni TARI Mlingano, tuna miche sasa hivi. Tumeshazalisha miche ambayo tumeshauza miche zaidi ya 2,500,000. Lakini tayari tuna niseme tunakaribia hekta 60. Tukisema hekta 60 ina maana tuna miche karibia 4,800,000, 4,800,000 ambayo tumeanza kuitoa, wakulima wanachukua, na wengi wao wakiwa wakulima wadogo.